Can win again.
Mwelekezi wangu Raul anasema hiyo ni ndoto, na mkumbusha tu kwamba dreams are valid. Kama alifuatilia kwa makini mwanafilamu Nyong'o alisema dreams are valid, hivyo basi mata na ndoto sio. Na mtuangazie basi michuano ya weekend ya ligi ya Uingereza. Nani atakutana nani katika michuano iliyoratibiwa kuchezwa weekend? Kitu fulani unajua hiki kijimashini chetu wakati mwingine huwa kina hii ni kauli ya siku ya Arsene Wenger, we are in a fight, we have to be united or we have no chance to do it. You have Tottenham, everyone is in the fight and everyone is behind their team. We have to do the same. Ni kauli ya mpenzi mtazamaji ya kocha wa Arsenal Arsene Wenger. Tuangazie basi michuano, Arsenal watagaragazana na Hull City kwao Kiamboni. Manchester United watakuwa katika uga wa Old Trafford dhidi ya Watford. Middlesbrough ni michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa hii weekend. Middlesbrough watagaragazana na Everton, Stoke City, Crystal Palace watakabana Sunderland, watuone Kamasi na Southampton. West Ham baada ya kumfurusha huyu Dimitri Payet, Slaven Bilic anasema kwamba timu yake imeimarika na watakuwa tayari basi kukabiliana na West Bromwich Albion. Liverpool, mchuano ambao unasubiriwa kwa hamu na ghamu sana. Hasani, kwa muktasari tu.
Muktasari, maanake umeona kauli ya Arsene Wenger pale amesema baada ya baadhi ya mashabiki uliona walipofungwa na Chelsea walikuwa wanasema enough is enough kumwambia Wenger. Ndio maana anamwambia mashabiki wa Arsenal waonyeshe ule muungano, anasema bado matumaini yapo ya kulitoa taji, ingawaje mechi ambayo kwamba wengi wanaizungumzia sana ni Liverpool dhidi ya Spurs. Ukiangalia Spurs, Victor Wanyama ana nafasi kubwa ya kulitoa taji la ligi, manake ukiangalia wao na Chelsea alama ni 9.
Nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars.
Kwa hiyo huu ni mchezo ambao kwamba kama watapata alama pale Anfield itaisaidia pia Man U. Dreams are valid.
Amecheza mechi zote.
Amecheza michezo tangu msimu umeanza.
Na muhimu pia ni kwamba kwa hizi mechi kubwa nyingi yeye ndiye mchezaji bora.
Amekuwa ndiye mchezaji bora. Tunaona dhidi ya Chelsea, tunaona dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo huu mchezo tunamwangalia kwa ukaribu sana, na usisahau kwamba kama Spurs itaweza kuifunga Liverpool, atakaye tabasamu zaidi ni Mourinho, kama yeye atamfunga Watford na zile ndoto za Mata Herrera za kucheza ni bora kuweza kutimia.
Ni Jose Mourinho hapa Watford. Mata zile za dreams are valid. President hivi, rais wa shirikisho, hivi ni timu gani ambayo huwa inakupatia msisimko?
Hiyo ilikuwa kitambo, siku hizi naionea football kwa umbali, kwa sababu lazima niwe na distance na football. Nikiingia ndani sana haikubaliki sasa. Kwa hivyo nitoka kwa hayo sasa.
Wewe sijali, tulikuwa tupiga simu sio tupate matokeo tu.
Haina shida, tumie message
Na mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani, na basi katika mtandao wa kijamii nimekuuliza utupatie ujumbe, maanake studioni tunaye rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa. Nick, karibu tena. Hivi majuzi ulitoka Gabon, waandalizi wa kombe la barani ambao walisuasua na kubanduliwa nje, lakini kuna msemo ulirejea na kapu zima la mafunzo.
kweli.
Sijui ni hapa ambayo umejifunza kutoka kwa
Mipango, kwa sababu Gabon nchi ya watu wachache milioni 2, lakini wamehost Big Cup of Nations. Ilikuwa kwa hiyo finali extravaganza, ile kitu ile imepangwa, wafanyikazi peke yake wale wanahusika karibu 5,000. Volunteers, mipangilio vile imepangwa kutoka kila kitu ina flow, ni kama vile wanafanya Europe pale ndio ile inapangwa, vile kiwanja imetandikwa na nyasi ya hii kiwanja ilikuwa sawa hizo zile zingine, alafu around vile wamepanga na vile mipangilio inafanyika na wale watu wanapanga siku zote. Funzo kubwa kwetu na pia katika nchi kwamba president mwenyewe ako involved directly na kumake sure kwamba imefanyika na mambo ya Gabon.
Ako mstari wa mbele.
Kwa hivyo Gabon kwangu ilikuwa kuona kwa sababu ya mambo ya CHAN vile inakuja, ndio tujue tutajipanga vipi. Nchi ndogo compare na Kenya ni kama ni ndogo kuliko Nairobi in terms of population, lakini sasa ukiangalia wamejitolea na wamehost the biggest of them all, which is AFCON.
Population, yeah.
Sisi bado hatujafika AFCON, lakini tuko na CHAN ya 2018, ndio maana nataka kuiona vizuri.
Na amesema kitu kizuri Hasani, manake mwenyewe sijui kama ulikuwa unapangaje, katuleta mwenyewe kwa CHAN. Ndio hapo ulikuwa unataka
Hasani, tupate kwanza kitangulizi, au sio? Kitangulizi hiki cha CHAN, dimba hili la CHAN. Kauli ya rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa.
I had a very candid meeting with the CAF executives. They are raising concerns that with 10 months to go, we have an We have some issues which we need to address, and if we do not show, and I want to repeat this, if we do not show between 20th and 24th, there will be an inspection team here from CAF, a technical inspection team that will look at all our aspects, venues, hospitality, readiness, secretariat, government, all these things, and then they will make a report that will be tabled in March. At the executive meeting will be held in March in Addis Ababa, where we shall be having an annual general meeting.
Yes, nitangulie. Serikali ilipotoa hatamu za uongozi iliahidi Kenya kwamba itajenga viwanja vitano, na sasa kauli yako hii, hakuna viwanja. Kenya itakuwa tayari kuandaa dimba hili la CHAN mwaka 2018.
Mambo ya viwanja ni magumu. Kwa nini? Government imejicommit kufanya hii kazi.
Naam.
Kasarani iko tayari. Nyayo almost tayari. Fanya vitu kadhaa, toa ile VIP, weka vizuri, ongeza changing rooms, organize mambo ya media, clean up kiwanja, tengeza surface, ongeza lights. Kazi ya Nyayo by and large sawa. Shida yetu ni viwanja viwili. Na hivyo viwanja tumefurahishwa sana na vile Kinoru Meru wamefanya kazi. Contractor wako pale usiku na mchana, wamejenga zaidi, wanashughulikia kila kitu kuna na spec, hawatakuwa 100% lakini kazi inaendelea vizuri sana. So tuko happy sana. Tumefanya inspection hii wiki ya Meru Kinoru, fantastic, na tuna hope wataendelea hivyo, watupatie uwanja. Pili ni Kipkeino. Kipkeino wajua tulikuwa huko na Youth Championships na ilikuwa imejaa. Watu kule wanapenda spoti. Sasa tumepata contractor, Sports Kenya wameweka contractor, na wiki iliyopita Monday contractor alianza kazi. Tumefanya inspection jana, hajaenda mbali kwa sababu ni wiki moja, lakini kwa sababu ni watu wako na uzoefu wa kuifanya, pia tunatarajia kwamba hiyo kiwanja itakuwa tayari. Machakos tulikuwa na shida kidogo mambo ya chuma iliyowekwa, lakini sasa tunaona tunaweza fanya compromise kidogo, tukitengeza VIP iwe watu wakirukaruka iwezi kuwa na shida, na tuwe na changing room nzuri na VIP na haya mambo yote kwa sababu ya hospitality, then inawezekana Machakos itakuwa backup. Mombasa ndio tumeona ni kama imedidimia kwa sababu ni kama hakuna pesa za kuendeleza kazi, kazi haijasonga vile ingefaa kusonga. Kwa hivyo tuna hope sana ya Mombasa, kwa nataka sana Mombasa iwe, kwa sababu Mombasa second city in Kenya, wanapenda soka, ni pale katika kaunti kubwa. So pande ya venue niko very optimistic baada ya hizo inspection tumefanya sasa. La pili, lazima tuonyeshe kwa hiyo inspection committee, kwa sababu hii inspection committee ndio kila kitu. Tukiangushwa na hii report, basi tukipita iko sawa.
Tumeisha.
Lakini CAF hawana intention kwamba wanasema wanataka kutoa. Hapana. CAF wanasema tuonyesheni mko tayari. Hivyo ndio wameniambia, tuonyesheni mko tayari. So viwanja hivyo. La pili ni pesa tulizotenga zinafaa kuwa shilingi bilioni 2.5. Tuonyeshe proof kwanza government imetenga. Nimeongea na government na tunaendelea kusukuma mikakati. Nataraji next week na kwenda FIFA nikirudi nitapata kwamba tunaweza kuonyesha proof. Hizo vitu mbili tukionyesha, vitu vingine vidogo vidogo, Kenya hakuna shida ya hoteli. Hakuna shida ya mahoteli. Hospitality Kenya iko juu, transport iko juu, infrastructure yetu iko sawa, tuna watu wanaweza kufanya kazi. Hivyo vitu mbili wanasema hivyo ndio vitu lazima tuonyeshe. Na niko optimistic baada ya tarehe 24 tutapata ripoti nzuri. Niko optimistic nikienda Addis Ababa tarehe 14 nitapata feedback nzuri, ndio mwezi wa 6 katika second inspection tuwe tumefika mahali pazuri. Alafu kutoka hapo tuwe na CHAN, itakuwa the biggest event tangu 1987.
Na anavyozungumza Rais Hassan, mimi nafurahi sana anavyozungumza na ameajibu maswali yote ambayo ningemuuliza kuhusiana na CHAN, lakini ukimsikiliza pale akizungumza alikuwa kuna concern kidogo, na najua aliwasilishia kule alikokuwa Gabon, na kamati ile ya CHAN tayari ipo, ukaguzi wa viwanja unaendelea. Mimi labda wasiwasi wangu tuna hili, tuomba Mungu lisitokee kama ilivyotokea mwaka 96 wakati wa marehemu Job Omino. Hakuwa na masikizano mazuri na serikali ya wakati huo ya Mzee Moi, lakini sasa hivi yeye na serikali ya sasa wanasikizana vizuri, tumeona wamekuwa nao. Hata majuzi naibu rais amekutana na baadhi ya wadau. Wajua 96 tuliteleza Hasani, kombe lile la Afrika likaenda Afrika Kusini.
Bana.
Kosa si kosa, ukirudia kosa ni kosa.
Ndio kosa.
Na kwa hakika yatasema katika historia kwamba kilikuwa kipindi cha Rais Nick Mwendwa Kenya ilipopokonywa CHAN. Kwa hiyo tuna imani kwamba mambo yatanyooka.
Government ilipeana guarantee kwa CAF. Ni requirement moja kati ya kuhost tournament. Vile nimetembea kwenda Gabon, nilikuwa nimebeba guarantee nyingine tena kutoka kwa government. Government commitment ipo. Ni vile mambo ya government wakati mwingine
Ujivuta.
Ni utaratibu fulani.
yanakwenda polepole, lakini willingness ya government kufanya hii tournament mimi nafikiria ni more than 100%. Nataka tu tusukume kidogo ndio wakija hapa tuwaonyeshe tuko na hiyo hari ya kutaka kuifanya CHAN. Nitaiweka nguvu yote vile ninaweza. Hii ni kubwa kwa sababu kutakuwa na wafanyikazi wengi sana, kutakuwa na opportunities nyingi, tutatengeza viwanja, kutakuwa na legacy. Hiyo pesa itaenda kwa community. Hizo viwanja, kila kiwanja itakuwa na timu nne, hiyo kiwanja itakuwa na training pitch mbili kila area inaenda. Kwa hivyo improvement kwa infrastructure itakwenda juu. Kwa hivyo mimi naona ni kwamba huu ndio wakati wetu wa kujionyesha kwamba tunaweza kufanya kitu. After hii tutataka kubid for Women Cup of Nations.
Nations.
Ndio hiyo sasa tukishafanya to bid for Cup of Nations 2025. Tuna hiyo mikakati. Kwa hivyo lazima tujikakamue kabisa katika CHAN
Mambo mazuri sana. Maana tusipofuzu kucheza AFCON kuna hiyo ya kubid tuwe wenyeji.
Naam, bila shaka. Naam, timu 16 18.
Kaa moto hilo.
Kawa moto, maanake kumeamuliwa leo kwamba kutakuwa kwanza ligi ita mwananga tarehe 25, sio? Na timu zitakuwa 16.
kabla ya.
Kwanza unazungumziaje huu uamuzi kwanza wa leo?
Mimi nataka kueleza kwa kifupi kwamba Kenya tumekuwa na shida katika shirikisho na kampuni inayoendesha Top League miaka 14. Nafikiri ni kwa miaka 22 wakianza haya malumbano. Na bado wale watu bado wanaendelea malumbano. Shirikisho huja, lingine linakuja.
Maanake kuna jamaa anakuuliza hapa kama anauliza FKF na KPL zitashirikiana lini?
Kushirikiana ni kwamba ushirikiana lakini kwa njia isiyofaa. Ushirikiano upo kwa sababu ligi huwa iko, lakini kwa njia isiyofaa.
Kuna mikwaruzano.
Sasa huu mwaka tumepiga hatua kubwa hasa. Hatua gani? Walitupeleka kotini katika tribunal. Koti likaamua kwamba FKF ndio wamiliki wa football nchini Kenya halali. KPL ni agents wa FKF. Hilo tumepita. Sisi ndio wenye nyumba, wao tumewapa kazi la kulishughulikia hilo nyumba. Hilo tukapita. La pili kwamba masuala ya kandanda ya kusema nani atakuwepo wapi, timu ngapi ziwe wapi na lini na itaendeshwa vipi, marefari na hizo vitu zote ni ya FKF.
Naam.
Lakini mambo ya kuiendesha hiyo ligi na kuimanage kila siku kila wakati ndio tumepatia KPL mpaka mwezi wa 9 2020. Vizuri kuelewana. Hapo hiyo ulikuwa uamuzi wa kwanza, very important, kwa sababu hizo miaka zote hiyo ndio ilikuwa vita.
2020 umesema.
Alright, vita ilikuwa hapana, si tutafanya marefari, hapana, nyinyi hamwezi. Hiyo vita imekwisha kwa sababu tuko clear, football sasa ni iko kwa mkono nani na kazi yao ni nini. Haya, tutoke hapo.
Wataongoza hadi 20?
2020 September, kandarasi ni mpaka 2020 September. Kandarasi yenyewe inakubalika.
Naam.
Inafaa kwa sababu President Sam Nyamweya alisign kwa hiari yake. Imetuweka kwa shida, lakini lazima tuifuate. Sasa twende pili, ni kwamba uamuzi wa timu
Ndio asante, najua siku zote kwamba deni la serikali hata akiondoka rais ukija wewe utadaiwa bado.
mwingine.
Unadaiwa.
Sasa la pili ni kwamba 2017 season itakuwa timu ngapi? 18. Uamuzi. Sasa si jambo la FKF tena. Uamuzi wa koti. Na tutalipa shilingi milioni 24 ndio hizo timu 18 zicheze. Huo uamuzi ulipofanyika, sisi tukaenda tukaangalia timu zile zinafaa, kwa sababu unajua kulikuwa na club licensing.
Kwa kugharamia zile mbili za ziada.
Club licensing ni nini hasa? Muhimu wa watu kujua. Club licensing ni njia iliyotolewa na FIFA na CAF kwamba klabu lazima zitimize, ndio tujue kama klabu inajiweza kujiendeleza na kuendelea vile inafaa kuendesha soka. Hiyo imekuwa tangu 2006 Europe, 2011 CAF wakaanza. Sisi tunafaa kuanza 2012 kwa sababu ya uzembe wa ile shirikisho hatukufanya. Tulipokuja kwa ofisi tukaambiwa nyinyi lazima mfanye Hard implementation. Huu mwaka wa 2016 sasa.
Hivi ni kama sija hii club licensing.
Yes.
Kama mimi nina club ama nachezea na hatuja timiza matakwa fulani.
Yes. Kama hujatimiza, tuliweka katika statutes zetu.
Tunashushwa daraja.
Tukasema ukosa kutimiza utanyang'anywa license, hautocheza kwa hiyo ligi. Article 14.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wajua hilo swali tulikuwa hapa juzi na Eli Kalekwa siku ya Jumanne, rais wa Sofapaka, akizungumzia mataifa mengine kama Ujerumani, muda ambao wao wanapewa ya club licensing, na yupo hapa anazungumza vizuri sana.
Wampata muda mwingi sana wanasema.
Je, ni kipengee gani kinachosema kwamba timu isipotimiza haya matakwa ishushwe?
Kabla ya kipengee kauleni ni kwamba kulikuwa na wakati wa ile wazungu wanaita soft implementation. Soft ilikuwa tufunze vilabu, tufunze vilabu kule Europe. CAF ilianza soft implementation 2011. Fanya polepole, wafunze, waonyeshe. Ikamaliza soft implementation 2014. 2015 ikasema ni lazima. Sisi na wazembe wetu wa shirikisho hatukufuata.
Tukalala
2016 iliposhinda siku kama leo, baada ya siku mbili tukaandikiwa, tukaambiwa haya, huu mwaka wa 2016 sio sasa soft, ni lazima,
Walisema
hard.
ni wajibu, ni lazima. Sasa tukawaita vilabu kuanzia mwezi wa 4, ma workshops na nini, wakafanya, wakafunzwa, wakaonyeshwa na wakasaini kwamba tutafanya. Mbali na hayo, tukakwenda katika AGM, tukachukua zile regulations zetu tukaziweka zikawa part of our constitution. Na mimi kazi yangu kubwa kama president ni nini? Kuhifadhi constitution. Tulisema kwa constitution, kwa regulation article 14 kauleni inasema kama uko katika KPL hautotimiza license, utashukishwa daraja. Sasa wakija hapa kusema hayo mambo, mimi nakosa kuelewa. Lakini mbona hawakufikisha? Ni muhimu sana kuelewa. Timu 15 zilipita, timu 3 zikaanguka. Lakini kwa sababu hii shirikisho linajua sheria, linafuata sheria, tukawaambia waende waapili. Wakaapili. Tukaambiwa haya, rudieni kuangalia hizi timu. Wakaja Thika United walikuwa na matakwa kidogo ya financial, wakaleta, wakapita, tukawarudisha.
hizi mbili zilikuwa shida gani?
Hawa wawili walikuwa na mambo ya pesa.
Sofapaka Muhoroni.
Kama unajua hizi timu mbili zimekuwa na shida kubwa sana hata ya wachezaji na kuwalipa. Wazi kila mtu anajua, kama unajua kwa football, Sofapaka haikuweza kulipa wachezaji wake miezi 3 miezi 4 mwaka uliopita. Wakati mwingine kidogo wakosa kufika mechi na mambo kama hao, wachezaji wanalia kwangu kila siku, vitu kama hayo. Lakini sio hiyo peke yake. Ni mambo yote yanayohusu club licensing. Sofapaka na Muhoroni wakaanguka baada ya appeals. So tukawaambia mmefanya nini? Mmeanguka. Ndio maana baada ya kuambiwa timu 18, tukaangalia NSL, timu gani iko namba 5, timu gani iko namba 6, sporting merit. Kwa sababu namba 1 mpaka 4 tumepandisha. Namba 5 na 6 tukaulizana, wamepita club licensing, leta score zake, wamepita. Haya basi tukawapandisha. Sasa shida iliyotokea tulipowapandisha wenzetu, badala ya kurudi waseme hapana, tunakashifu, hatufurahii, wakakwenda katika media na kila mahali wakawachilia fixture ya timu 16 zikiwemo zile timu mbili ambazo hazina license. Mambo yakaharibika because kama timu haina license haikubalishwi kauleni kuwa kwa hiyo ligi. Mnaweza kuja mkakuja kuteta, lakini hamwezi kukiuka koti na FKF. Shida yetu kubwa ikatoka hapo. Sasa leo Sofapaka na Muhoroni wakarudi kotini.
Leo.
Sisi ndio upelekwa kotini kauleni. Mimi nafurahia sana, lakini kila wakati tukienda kotini sisi hufuata maamuzi 80% tumeshinda zote. Wakakwenda kotini, wameambiwa basi mmekuja walikuwa wanataka nini? Ombi lao lilikuwa nini Ali? Ni vizuri kuelewa. Ombi lao lilikuwa ligi wawekwe katika ligi na ligi iendelee vile ilikuwa mwaka uliopita.
Naam. Na walikuwa wamewekwa katika ligi na Kenya Premier League.
Lakini walienda kusema sisi tumewatoa. Sasa wakasema sisi wanataka uamuzi ufanywe, ligi iendelee vile ilivyokuwa mwaka uliopita. Wakaamua nyinyi mmeanguka. Na mnasema hawa hawafai. Haya, nyinyi wanne Sofapaka, Muhoroni, KCB na Vihiga, haya mkae kando.
Ligi ianze.
Hawa wengine 16 waendelee, kwa sababu nyinyi kesi yenu itasikiza na yule ndiye anafaa koti ikiamua, haya basi na atarejea. Leo saa 7 tumetoa uamuzi mzuri zaidi. Football imerudi kwa kiwanja. In fact, Judge John Mohaga alikuwa anataka ianze hii weekend inakuja, lakini hii Apacha hii hiyo nyingine, lakini wakasema kuna mambo mengine lazima wafanye, wakaambiwa na hiyo wiki nyingine ni lazima.
Haga. Hii ya kesho hii. Hii ya tarehe 20
Hiyo sasa nayo pia ni ruling, sio FKF, ni koti imeamua, sisi tunafuata tu.
Shirikisho imepiga marufuku, imesimamisha kwa muda maafisa wanne: Bob Munro wa Mathare Maisa, Ambrose Rachier Gor Mahia, naibu mwenyekiti wa KPL, afisa mkuu mtendaji Jacob Oguda wa KPL na mwenyekiti wa KPL Bwana Musyoki.
Yes. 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 Yes.
Ni kwa nini?
Kwa nini tumekwenda kotini? Walitupeleka kotini, tukapewa uamuzi, wekeni timu 18, tukawapa 18, wakakashifu, hawakuweka. La kwanza. La pili, zile timu ambazo hazina license wakazipa barua, wakaziambia nini? Nyinyi hamwezi kutoka. Kukiuka directive sio FKF peke yake, lakini pia ya mahakama.
Ya mahakama.
Na hiyo mahakama tayari uamuzi wao sasa umekuwa part of our agreement now because ni binding kwetu. Kwa hayo makosa na makosa mengine kadhaa, kwa kukashifu shirikisho kimakosa, kusema hatufuati sheria bila kusema ukweli.
Ile
Kuna article 7 ya constitution yetu inasema hivi: ukipewa directive na FIFA ama CAF ama FKF kama member, hauna budi.
Wasiwasi wangu ni huu rais wa FKF, labda tukiendelea na muda hapa sasa, naona mambo yanaanza kunyooka kama anavyosema ligi itachezwa, Moroni akae pembeni, Sofapaka, KCB na Vihiga. Labda alichotaka kujua Hasani, na kwa faida ya mtazamaji, ikawaje mkaamua hawa wanne na KPL tunajua ni labda na sita, mbona si mwenyekiti wa Leopards, mbona si mwenyekiti wa
Hawa wanne kwa sababu ya nini? Tuko na meeting inaitwa Joint Executive Committee.
Aha,
Na sisi, mimi, Doris, deputy wangu, na Chris Amimo finance chairman wangu, na katibu Mdhomi, na wao wanne ukaa pamoja.
na katibu Mdhomi nne ndio huja.
Kwa hivyo maamuzi yote tunayoyafanya na yale ya koti,
Sawa, wanatia sahihi, wana
Mmekuwa mkiahirisha sana vikao.
hiyo ni hii wiki imepita. Hiyo wiki nyingine tulikuwa pamoja katika tribunal tukipewa uamuzi pamoja, wakijua in their own senses, wakaenda wakakiuka. Ndio maana sasa tumefanya nini Kauleni?
pata
Tumewafungulia mashtaka, hatujawafukuza, tumewafungulia mashtaka.
na watakuja. Mwametoa lini?
Wakose na wakose, watakuja wiki ijayo, watakwenda katika, watakwenda, haina shida.
Lini yafaa waje lini? Wamekuwa kikosa hivi vikao vya FKF, KPL, watakuja.
Watakuja, hataenda.
Watakuja.
Wamesema hataenda.
Sheria pia haina shida. Ukosa kuja kisheria, kuna njia, na pia disciplinary committee iko na chair, kutakuwa na mashtaka, watakuja mbele ya hiyo committee, hatujawafukuza, ni members, tumewapatia right yao, watakuja wasimame wajitetee.
Kuna mkondo
Kama committee itasema hawana makosa, tuendelee.
Wasipokuja
Kama wana makosa, wasipokuja, kuna njia pia inasemekana hata kotini. Wewe ukiitwa kotini High Court, ukosa kwenda nini ufanyika Kauleni?
watakuja wameandame nyumbani bwana. Na barua ile na nini.
Hiyo sasa sisi hatuandami nyumbani, lakini tuna mambo nyingine tunafanya. Kwa hivyo nasemaje, tumewachaji wao kwa sababu ya hayo makosa, na watakwenda katika committee watajitetea. Kama members wana right, wakipewa uamuzi watakwenda katika appeals committee
Hivi Nick, kabla nimpishe mwenzangu, hivi Nick, kuna wakati wote ambapo FKF na KPL watakaa pamoja na wale pamoja na kukuwa na amani?
Sasa hivi kuna uhasama eh?
Kila wakati tangu mzee Nyamweya uhasama
Si mzee Nyamweya,
Hatimi kina Kasuve, Kariuki.
sasa
si mzee Nyamweya, kuanzia Kariuki kuja kwa Hatim, kuja kwa Nyamweya, kuja na mimi, na ni wale wale wazee
Shida iko wapi? Wazee kina nani hapo?
wangetaka kuendesha hii
Hao wazee kina nani hao?
Summoned.
hawa wazee wale wale wazee, sitawataja majina. Sasa mimi nasema hivi, hata dunia hubadilika. Donald Trump ameshinda, ni rais wa US, lazima ukubali na uendelee na maisha.
Kwamba amechaguliwa.
Lazima tubadilishe vile tunasema kwamba tunataka wawe na sisi, lakini sasa kuna sheria pia, sisi tunafuata hiyo sheria. Tukiambiwa na koti, nendeni mrudishe Kauleni, asubuhi tunafanya. Tukiambiwa hii liko sawa, tunafuata. So mimi nasemaje, siku itakuja tutarekebisha haya mambo yote. Lakini kwa sasa tumeambiwa ligi irudi ichezwe. Mimi nafurahi sana leo na the game will go back again and we are going to play again. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha football ikiendelea, tukiwa kotini ni sawa.
Ustadh, kabla hujauliza nilikuwa naona mimi ni raha sana. FKF na KPL wapo mji huu wa Nairobi, ofisi zao ni pua na mdomo. Kwa hiyo hivi vikao FKF wanaita kikao hiki, KPL wanaita kikao hiki, wanavurugana siku nzuri. Na mimi nafurahi hata kabla hujazisoma hizo, kasema ligi tunatumai itarudi. Hao wengine kama watajumuisha baadaye kama ilivyokuwa Shabana, nakumbuka iliwapeleka mahakamani. Wana kesi nyingi sana, wamekuwa na kesi nyingi sana katika mahakama ya mizozo.
Sisi ndio upelekwa kauleni, sisi tupeleki watu kotini, sisi ndio tunapelekwa kotini.
Na yafahamu jiulize ni kwa nini mnapelekwa.
Na koti tunapelekwa kwa sababu kuna uchafu mwingi miaka 20, miaka 25 football ya Kenya imekuwa inaendeshwa ni kama hii mfuko yako ni kama mchezo.
Mkijaribu kusafisha kidogo unamaanisha mfuko wangu ni mchafu.
Sasa Ali, ukijaribu kusafisha na umeona ile kazi tumefanya mwaka mmoja tu peke yake na Harambee Stars na Harambee Starlets na youth teams Senegal leo tunacheza, ukiangalia kazi yote bado wale wanashikilia yani mambo ya kitambo wanashindwa.
Kisha
Ni kazi yetu na kazi yangu kama president kuhakikisha imefanywa na kutumia vyovyote vile inawezekana kupeleka game yetu mahali inafaa.
George Bots Jejebo anasema hebu niulizia Mwendwa wanapangaje na viwanja vipi humu nchini, na ilhali anapania kuongeza ligi hadi timu 18.
nafikiri ashajibu alipokuwa anazungumzia hali ya viwanja na ushirikiano wa serikali. Kesho mna kikao na wenye viti wa vilabu hivi, mmealika na wamejibu watakuwepo, na hali inakuwaje, tarajeni?
Sisi kwetu sio shida. Tumewaalika, ni members wetu. Yule anaona inafaa, haya atakuja. Yule anaona haifai, sisi hatuwezi kumwambia chochote. Sasa tuna ruling inasema vile mambo yanafaa kufanywa. Wewe ukiona haifai, demokrasia. Tunataka tuanze na uwiano, kuongea pamoja. Tulijaribu, sio mara ya kwanza tumewaita. Unakumbuka tuliwaita mwaka uliopita, niliwaita Novemba, nikawaambia njooni tukae chini, nikawaambia toeni kesi kotini ndio tuongee, wakakataa. Wakakaa kesi kotini, lakini kotini pia tumeenda tumepata uamuzi very clear. Sasa wamerudi kotini tena, hakuna shida. So long as football inachezwa, tunafurahi. Football irudi kwa kiwanja, turudi kwa kiwanja, tuende kotini. Nina uhakika Ali tutawashinda tena.
Na
Tukiwashinda tena, basi KCB na Vihiga watarejelea kwa ligi.
watarudi na Sofapaka Moroni
Watakuja, ni members wetu, watakuja tena katika NSL, watacheza.
na Sofapaka Moroni huko NSL pia kuna sheria lazima watimize.
Lazima atimize.
Kwa hiyo sasa unaona paka zinapanda huko NSL pia faa tujue mapema zitakazocheza ni zipi. Hiyo Moroni inyoshe ile. Unajua pesa nyingi tunatumia mahakamani, maana hizi kesi si bure, kuna mawakili wanakuja hizi hela bwana.
Kweli kweli. Tena wazisubiri.
Lakini demokrasia inakubalisha kwamba wewe kama unaona mambo hayajapelekwa vizuri, basi nenda. Mimi nafurahi kwa nini? Tumepiga hatua kubwa kufika mahali tupo leo. Na hiyo hatua wiki zingine mbili inakwisha. Kazi ya miaka 14 ya kuharibu hauwezi ukatengeza na miezi 3. Kauleni hauwezi.
Yes.
Tumekuja hapa mwaka mmoja tunataka kujipretend kazi ya miaka 14 tunaweza kumaliza. Itakwisha, lakini sasa huu mwezi itakwisha, ligi ianze, kwa sababu tunataka wachezaji wa national team kutoka kwa hiyo ligi wanaendelea vizuri. It's in our interest hiyo ligi ianze.
Sekunde 2 maanake washerekea mwaka mmoja tangu kutoa hatamu za uongozi, na naomba muda umetupa kisogo, lakini pengine je, yale vile vipengele ambavyo tumeviweka hapo awali, je, vimetimia huu mwaka mmoja ambao ndio kusherehekea, na tarajie nini mwaka huu, mwaka 2017? Sekunde kama 10, maanake muda umetupa kisogo.
Mwaka moja, shirikisho nzuri, national team sawa, mikakati inayofaa. Pili, kurekebisha mambo yaliyokuwa hayaendi vizuri, kurudi katika njia inayofaa ambayo kila Mkenya ameona.
Naam.
Sasa mwaka wa pili ni kuongeza nguvu, kutrain macoaches, kutrain marefari, kunyorosha mambo yetu ya maligi vile tunafanya na KPL, kusema sasa kuwe na uwiano, kufuata sheria na kuonyesha training vile inafaa kuwa, ndio watu waelewe football inafaa kuwa namna gani. Kuendelea tena sasa kung'ang'ana, kupigana kwenda Cup of Nations ya 2019, tunakwenda sasa kucheza na DRC na kucheza na Mali katika friendly huu mwezi unakuja, and then kuenda kucheza hizo miezi za mechi na Sierra Leone, kuendelea kupanga kwenda mashinani sasa, na lazima tuendelee kuinvest.
Naam.
Umeona jana tukiwapatia pesa, fedha wanaweza kuweka katika hizo ligi na kuendelea kuendesha program miaka 13 12 inayokuja, ndio tuendelee kama Burkina Faso 2000 tulikuwa tunawafunga 2004, sasa walikuwa katika third place.
Unga. Nusu finali.
Unaona? Kwa sababu ya nini? Sisi tuliendelea na haya mambo haya Kauleni anasema hapa. Sisi tunataka tuyawache, tuendelee na mikakati ndio tuende juu yao, kwa sababu tunaweza kuwapiga.
Hassan, sekunde.
Nashukuru mwanawake kama alivyosema, Training ya macoaches, walisema hata baadhi ya hizo CAF licenses hawazitambui. Tunasubiri kuona hali itakuwaje. Sisi bwana tutakuunga mkono. Ukifanya mambo ya kheri, ukiteleza kidogo tunakudunga bwana.
Mtazamaji, nashukuru kwa kutuazima macho na masikio.
Tumekubali.
Nimekuwa wako Hassan Jumaa. Tupatane basi siku ya Jumatatu hapo kesho. Wanahabari wenzangu Robinson Okenye, Moses Okahisi, Ahmed Abdullah, Scoreline ida ya saa 8 hadi saa 9 Jumamosi hadi Jumapili. Lakini sisi tutakuaga.